Viongozi wa idara, viongozi wa seli, kwaya na Wakristo wote, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Ninamshukuru Mungu kwamba leo amenipa neema kuwa pamoja nanyi katika ibada hii, lakini neema hii ni kwa sababu ya mpango na utaratibu mliouweka ninyi wa kumtia moyo ama kumpongeza Mwinjilisti Gerald Masika kwa kukubali kutumwa kwa kazi ya misioni Dayosisi ya Ruvuma. Bwana Yesu asifiwe. Uongozi wa usharika baada ya kuweka utaratibu huu alinipa taarifa na kanisa likanituma nije nione namna mnavyomtia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtasema kwa nini tuone namna mnavyomtia moyo. Mambo haya sio mambo yaliyozoeleka sana kwenye dayosisi yetu ya kutuma watu nje ya dayosisi. Na kwa hiyo linapotokea tunaendelea kuwa wanafunzi wa kutafuta mfumo ulio mzuri wa jinsi ya kuwatuma. Na tunapotafuta mfumo ulio mzuri wa jinsi ya kuwatuma, basi ni pamoja na kuona wale ambao wamemlea wanavyoweza kumtia moyo na kumpongeza na kutoa baraka kwa kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo, kwanza kabisa nimshukuru mwenyewe mwinjilisti Gerald Masika na familia kwa kukubali kwenda Ruvuma. Ninamshukuru yeye kwanza. Lakini pili, ninawashukuru ninyi wa Mlandege ambao mmemlea mpaka kanisa likamuona kwamba anaweza kutumwa nje ya dayosisi kwenda kuiwakilisha dayosisi. Sio kazi rahisi wala sio jambo rahisi. Kati ya wainjilisti waliokuwa wako kwenye mitaa 577 akaonekana yeye atumwe, sio jambo rahisi. Lakini pia licha ya kuwa sio jambo rahisi, yeye baada ya kupata ujumbe huu alikuwa tayari kwenda kupeleka Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa tunawashukuru ninyi kwa kumlea. Sisi tusingemuona kama ninyi hamjamlea. Tunaamini sisi tulimuona kwa sababu ninyi mlimlea. Na kwa sababu hiyo, licha ya kwamba ametumwa na kanisa, basi tunawaomba ninyi wa Mlandege muamini ya kwamba ninyi mmemtuma mtoto kupeleka Injili Ruvuma. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi mzee wa kanisa alipokuwa anasoma matangazo, anasema mtaa wa Mlandege uliopo Dayosisi Ruvuma. Nafikiri ni lugha nzuri hii. Ni lugha nzuri. Ni lugha nzuri kwa maana ya kwamba watu wa Mlandege hamtaacha kufika Ruvuma ambako yuko mtoto. Watu wa Mlandege hamtaacha kumpigia simu mtoto na kujua anaendeleaje. Watu wa Mlandege hamtaacha kumtembelea na kumtia moyo, hamtaacha kumwombea na hamtaacha kumwombea mema, kwa sababu atakapofanya vizuri mmefanya vizuri ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kawaida ya Dayosisi ya Iringa inapotuma watumishi wa Mungu nje huwa wanafanya vizuri. Ni kawaida, na sisi hatutazamii wala kutegemea kwamba Gerald Masika atafanya vibaya. Tulituma wainjilisti kama yeye kule Kahama, wakaenda kuanzisha mtaa na baadaye mtaa ulikuwa usharika, na baadaye wakarudi huku kwetu, na sisi tukaona wamefanya kazi nzuri, tukawapa bonus ya kwenda kusoma theolojia na wawe wachungaji. Na leo ni wachungaji wanatumika. Lakini pia tulituma wachungaji kule Dayosisi ya Magharibi Kati, Tabora, tuliwatuma kama wachungaji, lakini wametuwakilisha vizuri. Katibu wa idara ya familia na malezi kule Tabora ni mchungaji wa Dayosisi ya Iringa.
Lakini pia msaidizi wa askofu kule Tabora ni mchungaji wa Dayosisi ya Iringa. Kwa hiyo sisi tunajivunia kwamba kutuma watumishi wa Mungu nje ya dayosisi kwenda kutumika, wanatuwakilisha vizuri. Na sasa Gerald kule Ruvuma wapo wawili, yupo Gerald yeye, lakini yupo na mwinjilisti Yohana Masangula. Wapo wawili waliotumwa kule, wote wanafanya vizuri, na Gerald anafanya vizuri zaidi. Sio mbaya kusema hivyo, lakini ndio uhalisia, na sisemi hivyo kwa namna mbaya, lakini kama mtu anafanya vizuri ni bora tukamwambia anafanya vizuri akiwa yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Mtaa anaotumika alifika akiwa Mkristo yeye na Wakristo watatu, lakini yeye leo ana Wakristo zaidi ya 20. Lakini zaidi ya yote alitumwa mtaa ambao hauna kanisa. Ndani ya miezi hii 8-9 aliyopo, kanisa limeshajengwa na sasa lipo katika hatua ya kuezekwa. Sisi tunaona anafanya vizuri, na kwa jinsi anavyoendelea, kwa sisi tuliomtuma tunaamini ule mtaa baada ya miaka kadhaa utakuwa usharika. Ndicho tunachokiamini, na shauku yetu kwenu ni kuwashukuru na kuomba muendelee kumwombea. Licha ya kumwombea, endeleeni kumtia moyo. Lakini pia niwakaribishe na kuwashukuru kwa hili mnalolifanya leo. Ni jambo la baraka. Najua litagusa mali zenu, litagusa muda wenu, litagusa karama na vipawa vyenu, lakini tambueni ya kwamba ni jambo la baraka. Na jambo la baraka mnalolifanya, sisi kama binadamu kulilipa kwenu hatuwezi, lakini Mungu aliyewafanya ninyi, aliyewabariki ninyi, anayewajua ninyi, anaweza kuwalipa. Bwana Yesu asifiwe. Nishukuru uongozi wa usharika kwa kunipa nafasi hii niseme haya machache. Niwatakie kila la heri, na sisi kama kanisa tupo pamoja, na tunasema kwenu kwamba Gerald ni mtoto wetu pia, na sisi licha ya kwamba yuko kule, akipata changamoto yoyote ni mtoto wetu. Kwa hiyo Gerald pia usiogope ukiwa kule, wazazi tupo. Ukipata changamoto unatushirikisha, unapotushirikisha unawashirikisha na Wamlandege, wote tupo pamoja. Sisi tunakutakia kila la heri na mafanikio mema. Ukiwa kule utuwakilishe vizuri, tunakuomba sana utuwakilishe vizuri. Lakini pia tunamwombea yule atakayevaa viatu vyake hapa Mlandege, ahakikishe viatu vile vina fiti, kwa sababu Gerald viatu vyake vilifiti. Kwa hiyo tunaomba yule anayevaa viatu vyake ahakikishe vina fiti, na ili vifiti pia ninyi wa Mlandege mtamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, Mungu awabariki. Karibuni sana.